Mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nazungumza nawe kutokea moja kwa moja nchini Botswana, hapa katika mji wa Francistown. Tuko hapa kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa hatua ya makundi ambapo mnyama Simba Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, wako hapa kama mgeni dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sio mara yao ya kwanza kucheza dhidi ya Jwaneng, lakini ni mara ya kwanza kucheza katika mji huu wa Francistown hapa nchini Botswana. Naungana na Abasi Ali, yeye ni mratibu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari umekwisha kuipokea timu, atuambie tangu amekuja mpaka hivi sasa maandalizi yakoje kuelekea kwenye mchezo huu na mapokeo pengine ya wenyeji wao yako namna gani? Kaka basi, kwema? Mambo mazuri.
Kwema, habari sasa. Namshukuru Mungu.
Pole kwa harakati na hongera pia.
Asante, nashukuru.
Tuambie namna ambavyo ilivyokuwa tangu mwanzo unaanza kufanya logistics mpaka wakati huu tayari umekwisha kuipokea timu.
Kimsingi nashukuru kwa mpaka wakati huu timu imefika, watu wamefanya mapumziko na muda si mrefu tunaelekea kwenye kiwanja cha mazoezi kwa ajili ya maandalizi yetu ya mchezo wetu wa kesho, na atakuwa ni mazoezi yetu ya mwisho kabla mchezo wa kesho. Mpaka wakati huu vijana wako vizuri na watu wote ambao wameongozana na msafara wa timu wote wako sawa. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kumshukuru. Kama unavyofahamu ni mara ya kwanza sisi kufika Francistown, lakini sio mara yetu ya kwanza kufika Botswana. Kwa hiyo of course kwa Francistown ni mara yetu ya kwanza. Hali ya hewa haitofautiana sana na nyumbani, japo hapo kuna joto kali zaidi, lakini tunashukuru kwamba kila kitu kwa upande wetu kimeenda salama na tuko tayari kwa kufanya mazoezi ya mwisho, na naamini tuko tayari kwa mchezo wetu wa kesho dhidi ya wenzetu Jwaneng.
Moja ya vitu ambavyo huwa mara nyingi vinakuwa judged ni mapokeo ya wenyeji wengi, hasa kwenye mechi za kimataifa hizi kwa nchi za Afrika kumekuwa na changamoto hizo, mwenyeji ana namna ambavyo anatengeneza Kitanzania ama kinyumbani kule tunaita hujuma. Vipi tangu umeanza kwa maandalizi ya kuandaa timu mpaka kuipokea,
Kimsingi sisi ni wageni hapa, lakini hata Jwaneng na yeye ni wageni hapa. Kwa hiyo tumekutana wote wageni. Lakini niseme tu kwamba wameshirikiana na mimi vizuri, zile taratibu ambazo wanatakiwa kuzifanya kwa mujibu wa taratibu za CAF zote wameweza tumefanya kwa pamoja. Kwa mpaka sasa hivi mapokezi yako vizuri kwa upande wetu, lakini kama unavyofahamu sisi ni wazoefu kwenye hizi kazi, wakali wa hizi kazi. Kwa hiyo hata ukitueta vipi tunajua jinsi gani ya kuescape. Kwa hiyo kwetu utupokee kwa design yoyote haitupi shida. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi tunashukuru Mungu tuko sawa. Tunasubiri tu kwamba watu vijana wakaenda kufanya mazoezi na waamke kesho kwa ajili ya kwenda kusaka hizo point, alama tatu ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunavuka katika raundi hii kwenda kwenye raundi inayofuata.
ushirikiano wao uko namna gani wenyeji wenu?
Ushirikiano wao kwa kweli ni mzuri, wametoa ushirikiano mzuri tu bila matatizo yoyote.
Kwa namna ambavyo tunafahamu mchezo uliopita ambao mlicheza hapa hapa Botswana mlishinda magoli 2-0 licha kwamba wao ndo waliqualify kwenda hatua inayofuata. Bila shaka watakuwa macho zaidi dhidi yenu. Ninyi mmejiandaa na tahadhari za namna gani?
Kimsingi unajua kila mchezo unapokwisha ni maandalizi ya mchezo mwingine. Mchezo wa kwanza na wao tulishinda, lakini ulikwisha, na ndio maana walijiandaa kwa mchezo uliofuata wakapata matokeo wao, na wao wakaenda kwenye hatua inayofuata na sisi tukabaki. Tunashukuru Mungu tulicheza mechi nyingine tukadondokea kwenye robo finali. Kwa hiyo yale yashapita. Kwa hiyo tumejiandaa kwa mchezo mwingine. Kama unaofahamu ni mchezo wa pili na tuna mwalimu mpya. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, na tumejiandaa kuhakikisha kwamba tutapata alama tatu, kwa sababu ndio alama tatu ambazo zinaweza kutupelekea sisi kurudisha katika mstari, kuhakikisha kwamba tunavuka katika raundi hii kwenda kwa raundi inayofuata, kwa sababu kama unavyofahamu lengo ni kufika nusu finali safari hii, sio robo finali. Hatuwezi kufika robo finali kama hatujaokota alama. Tunaanza kuokota alama kesho ili kujihakikishia kwamba tukaokote na Morocco, tukirudi nyumbani tuokote, tuhakikishe kwamba tunafika robo finali na kisha tufike nusu finali kama ilivyokuwa lengo kwa ajili ya wale wenyewe waliotutuma kufanya kazi hii.
Wajuze wana Simba, wewe ndo umepokea kikosi, pengine na hali yao sasa tangu imetoka Dar es Salaam, kwa maana kimetoka Dar es Salaam salama na mpaka wakati huu kipo hapa Botswana,
Kimsingi tumewapokea salama, kama unavyofahamu wamekuja na ndege direct kupunguza uchovu, kwa sababu kama unavyofahamu Francistown huko ni kamji kadogo, kwa connection kwa ndege zile za commercial kidogo inakuwa tabu. Unatakiwa utoke hapa ufike Gaborone, Gaborone ufike South Africa au Addis, Addis ndio urudi Dar es Salaam au South Africa urudi Dar es Salaam, utaona jinsi gani ambavyo mzunguko umekuwa mkubwa. Kwa hiyo tumeamua kuja na ndege ya kodi kwa maana ya direct flight masaa 4.5 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, kwa kupunguza uchovu. Kwa hiyo vijana wamefika hapa wameenda kupumzika, na muda sio mrefu kuanzia sasa wanaamka kwa ajili ya kwenda kwenye mazoezi na kuwa tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
unatarajia kwenda kukutana na mechi ya namna gani?
Mechi ya Champions League group stage, mechi zote ni ngumu, hakuna mechi rahisi, kwa sababu ukiangalia timu zinazofuzu kuingia kwenye kwanza Champions League ni mabingwa, lakini sio mabingwa tu, baada ya mpita mshojo hapa tunakwenda kwenye group stage. Kwa hiyo zimebaki timu ambazo ni ngumu.
Sawa, 30 na ngapi? 32. Ya, kwa hiyo ukiangalia kwa Afrika kupatikana timu 32, kwa hiyo huwezi kukuta mchezo rahisi hapa. Kwa mchezo wote unaenda kukutana nao hapo ni mgumu. Kwa hiyo na kesho tutakutana na mchezo mgumu, lakini kama kawaida sisi tushakuwa Simba ni timu kubwa, kila mchezo sisi kwetu tunaenda kucheza unakuwa mgumu. Hata tunapocheza na Dar City mechi inakuwa ngumu kwa sababu wanajua wanakuja kucheza na Simba na kila mmoja anataka kuonyesha uwezo wao ili kesho naye apate kupata nafasi ya kuchezea Simba au kutoka Simba kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mchezo mgumu, lakini tumejiandaa kwa ugumu huo.
Wajuze sasa wana Simba kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.
Ya, tuwaombe tu kwamba waombee Mungu vijana wao waamke salama kwa ajili ya kwenda kuikamilisha kazi ambayo imetuleta huku Botswana ya kutafuta alama tatu. Lakini kwetu sisi kila kitu kiko vizuri na wa kesho wajiandae kupata matokeo mazuri.
Nikushukuru sana basi.
Asante.
Naam, ni Abasi Ali huyo. Mimi napenda kumuita ratibu la kimataifa, ni mtaalamu wa hizi kazi kwenye kuratibu wekundu wa Msimbazi Simba, hususan kwenye safari hizi za kimataifa. Sasa yuko hapa Botswana na ndiye ambaye ameratibu safari nzima ambayo mpaka wakati huu wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kuwasili hapa Botswana tayari katika mji huu wa Francistown, na yote kwa yote, dakika chache zijazo wanakwenda kuanza mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Matarajio ya wana Simba ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ili kurejesha matumaini yao ya kurejea kwenye nafasi yao wanayoitaka. Robo fainali wao sio kitu cha kugezageza, wao wamezoea na sasa wanaitaka nusu fainali. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa kutokea hapa Francistown nchini Botswana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club, Mungu ibariki wananchi Yanga Afrika.